Twende Binansi, tumeona picha nyingi za send off yako na Bwana Roma.
Mm.
Umejiandaaje kuingia katika maisha ya ndoa?
Na nimejiandaa vizuri. Kwanza mi na mwenzangu tumeishi kwa muda mrefu katika mahusiano yetu ya uchumba kama miaka 6 hivi kama sikosea. Sasa nimeona sio vyema na yeye pia kaona sio vyema kuendelea kuishi bila kumpendeza Mungu tukiwa tunavunja sheria ya 6, kanuni ya 6. Kwa hiyo tumeamua tuende tukahalalishe, tuishi katika maisha ya kumpendeza Mungu.
Na katika miaka 6 yote ambayo mmeishi na mmeo au mtarajiwa wako, hamjabahatika kupata japo mtoto?
Tulibarikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume.
Na katika plani ambazo mmezipanga nyinyi kama wanafamilia, mna plani za kuwa na watoto wangapi?
Wawili. Tayari tuna mmoja na maana tunatafuta mwingine wa pili. Mtoto ni mtoto, lakini mimi kama mimi ningependa kupata mtoto wa kike, ila akija kiume pia sitamkataa.
Roma ni mwanaume wa aina gani kwako?
Ni rafiki yangu, ni mshikaji sana. Ni baba, ni kaka, kila kitu. Ni mtu ambaye naweza nikaongea chochote mbele yake, niko huru kwake.
Maisha ya ndoa na maisha ya Roma. Roma ni msanii, ni mwanamuziki. Kuna wakati mwingine anasafiri kwenda mikoani, anakaa labda siku 2, siku 3. Wakati mwingine anakuwa na kazi mpaka usiku. Kwako wewe unaichukuliaje?
Kwa kuwa nishakubali kuwa niko na mtu ambaye anafanya kazi hiyo ambayo anafanya yeye, yani ni mwanamuziki. Na watu wanamuziki tunaelewa kazi zao. Mara nyingi unaweza kukuta wana perform club wapi. Kwa hiyo nimekubaliana naye na nimekubali na kazi anayoifanya. Kwa hiyo mimi nachukulia kawaida na namsupport katika shughuli yake.
Haujawahi kupata changamoto au kugombana kwa sababu ya kazi ambayo anaifanya?
Ndogo ndogo sana, alafu tunazimaliza kwa sababu sisi tunaelewana sana.
Okay. Send off imeshafanyika tayari, tumeshaiona. Na nachojua mimi send off kishafanyika, na maana harusi inakuwa inafuatia, yani ndani ya siku kadhaa, lakini kwa nyinyi tumeona imechukua muda mrefu, hii karibia ni wiki ya pili.
Okay. Harusi imechelewa kwa sababu ya Kwaresma. Tarehe ambayo imepangwa kufunga harusi ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa pili. Lakini kutokana na sababu hizo za Kwaresma hatuwezi kufungishwa ndoa siku ya hiyo tarehe 13. Kwa hiyo imebidi ipelekwe mbele baada ya Pasaka. Kwa hiyo harusi yetu itakuwepo mwanzoni mwa mwezi wa 4, Aprili.
April, sio?
Kwa hiyo
Na mnatarajia kufunga kanisa gani na sehemu gani
kanisa ni Tanga.
ambako anatokea Roma, sio?
Kwao, nyumbani kwao, kanisa Katoliki la Donge.
Okay.
Karibuni sana.
Tuje kula wali, sio?
Karibuni sana.
Haya bana, shukrani. Ni ngoma gani ambayo wewe unaipenda?
Kiukweli ngoma ambayo naipenda ni ngoma iliyotoka mara ya mwisho kabisa, Mtoto wa Kigogo.
Nini sababu ya kuipenda labda?
Naipenda kwa sababu mimi ndo mhusika mkuu wa nyimbo. Kingine ambacho nakipenda katika ile nyimbo ni nyimbo ambayo nimeisikia muda mrefu sana, miaka mingi sana, iko studio. Nimeimbiwa siku nyingi, lakini kila nikiomba itolewe ndio hivyo. Unaambiwa kesho, kesho kutwa, bado muda wake. Hasa alivyoamua kuitoa, sijui nimefurahi na nimezidi kuipenda zaidi. Achana tu na kuimbiwa mimi, nimefurahi pia kwa sababu watu wameipokea vizuri.
Na ikitokea mchongo labda wa kufanya video, na maana tutegemee kukuona pia.
Sidhani tutamtafuta mtu mwingine.
Au sio? Naomba nikuulize swali lingine ambalo halihusiani kabisa na masuala yako ya mahusiano na Roma au muziki wa Roma. Ni swali ambalo la kidunia tu ambalo lipo tu. Hivi duniani kuna mabara mangapi?
Unarudisha shule.
Yeah.
Mabara 7.
Unaweza kututajia?
Zenga nitakumbuka yote.
Jaribu.
Haraka haraka tunaanza na kwetu Afrika. Alafu kuna Asia, Kuna Amerika Kusini, Amerika Kaskazini, Atlantic, Arctic. Nyingine nimelisahau.
Umejitahidi, maanake ile swali kuna mtu ambaye nilimuuliza aliishia kwenye namba 3 tu. Hakufika hata ulikofika wewe.
Ni nani huyo? Naomba nimfahamu.
Endelea kuangalia tu katika clip hizi ambazo zimefuata utamuona.